Mambo, karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Chapa za jadi za China zimefufuliwa katika miaka ya hivi karibuni kutokana na kutangazwa kwa vionjo vya utamaduni wa Kichina kulikoletwa na wimbi linaloongezeka la China-chic, ambapo mitindo inajumuisha vionjo vya jadi kwenye mitindo ya kisasa. Leo nitakuongoza kufahamu uhai mpya wa chapa za kijadi za Kichina.
Chapa za jadi za Kichina zimehimizwa kuvumbua bidhaa mpya na kutoa huduma za kipekee zinazolingana na mahitaji ya wateja ili kustawisha matumizi ya kukidhi mahitaji ya maisha bora. Katika miaka hivi karibuni, chapa za China zimepata uhai mpya na ushawishi wa chapa hizo unazidi kuongezeka siku hadi siku. Miongoni mwa chapa hizo ni Refusion, chapa ya karne nyingi ambayo nguo zake zinazotengenezwa kwa mikono ina ustadi ambao asili yake ni mwishoni mwa enzi ya Qing, yaani mwaka 1862. Chapa hiyo imedumisha mbinu na sifa za kipekee kutokana na juhudi za zaidi ya karne moja. Huduma zake mpya za kipekee na seti zenye ubunifu za mitindo ya kitaifa zinazidi kupata umaarufu miongoni mwa wapenda utamaduni. Ili kurithi ujuzi wa kipekee kwa vizazi, chapa hiyo iliamua kutumia mitindo yenye ubunifu na kuungana na wabunifu wa mitindo ili kutoa mikusanyiko mipya maridadi ambayo imejulikana na kuwa maarufu kwa watumiaji wa rika tofauti. Katika duka sufuri la Daoxiangcun jijini Beijing, ambayo chapa ya jadi ya vitafunwa ya China, wateja wanaweza kuangalia jinsi wapishi wanavyopika vitafunwa kupitia dirisha la wazi. Kuna keki nyingi zenye uvumbuzi mpya vya umbo la vitu vinne vyenye thamani katika kujifunza: brashi ya kuandikia, kijiti cha wino, pamba la wino na karatasi, vinyago vya opera ya Beijing na ubao wa milango ya hutong, yaani ni vichochoro vilivyoundwa na ua uliofungwa. Chapa hiyo yenye historia ya zaidi ya miaka 100 imewavunia vijana wengi kujaribu bidhaa zake mpya.
Je, huko kwenu kuna chapa yoyote ya jadi? Unaweza kutufahamisha hadithi yako na chapa hiyo katika ukurasa wetu wa Facebook. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukufahamisha mambo mengine mengi yasiyofahamika kwa wengi kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.